Ukishai download hii MEXC, ina maana utakachokifanya unaifungua, sawa. Kwa hiyo ngoja tuifungue. Ngoja ifunguke. Haya, sasa utakachokifanya ngoja kwanza tubonyeze huu mkasi huu kwanza ili kitoke hiki, sawa. Haya, utakachokifanya sasa wewe utakuja kubonyeza hapa kwenye sign up, sawa. Utagusa hapo kwenye sign up, ngoja ifunguke sasa. Haya, sasa utakachotakiwa kukifanya itabidi ujaze taarifa zako, sawa. Ina maana kwamba hapa utaweka email, hapa utaweka password yako. Sasa password inatakiwa iwe ndefu kidogo, sawa. Password inatakiwa iwe ndefu kidogo. Unaweza kuweka jina lako na mwaka. Sasa hilo jina lako utakapoliandika inabidi unaweza kuanzia na herufi kubwa. Hebu anzia na herufi kubwa ili kusudi iwe rahisi kukumbuka hiyo password. Haya, sasa baada ya hapo sasa unaweza ukaweka na namba yako ya simu, sawa. Baada hapo unakuja una sign up, sawa. Una sign up. Kwa mfano let say tutumie mfano Ada William, kwa mfano hii hapa password ada naweza nikaandika ya kwanza inatakiwa iwe herufi kubwa, Ada William Ada mwaka 2025, unaweza kuweka mwaka wa kuzaliwa. Baada hapo unakuja kubonyeza sign up, sawa. Unabonyeza sign up, sawa. Sasa watakuletea usovu nani puzo. Sasa haka inabidi ukavute mpaka kaenee, sio kamefitiana hadi kaenee, sawa. Haka hapa namaanisha kameshatoka, sawa, kaeneane, sawa. Sasa baada ya hapo kuna msimbo, kuna kodi zitatuma kule kwenye email. Zile kodi utaenda kuzikopi, utazijaza humu, sawa, utazijaza. Baada hapo utakuja kuconfirm. Sasa hapa kuna sekunde zinahesabu, inatakiwa iwe sharp kidogo. Na kama umejaza namba ya simu unaweza kukuta hizo kodi zikatuma kote kwenye namba ya simu na kwenye email. Kwa hiyo inabidi uwe sharp kwenda kuzichukua na kuzijaza, sawa. Sasa ukishamaliza sasa kusajili, kazi iliyobaki ni kuverify. Ngoja nikuelekeze namna ya kuverify akaunti yako. Kwanza kabla sijaelekeza namna ya kuverify, utakapotaka kulogin utakuwa unagusa huku, hautopitia tena huku. Sawa, ukishatengeneza akaunti utakuwa unagusa huku kwenye login. Sawa, kwa mfano ngoja ni login. Haya sasa ngoja nielekeze namna ya kuverify account yako. Ina maana utakuja kubonyeza hiki kichwa hiki cha kushoto. Sawa, ukishakigusa hiki kichwa kitafunguka kama hivi. Sasa ina maana utakuja kubonyeza hapa, sawa. Ukishakugusa hapo sasa kuna sehemu mbili za kuverify. Utakuja kuverify. Yes, utakuta hapa kuna sehemu pa kuverify, pa kunani, pa kufanya KYC. Kwa utajaza jaza taarifa zako pale, ID utachagua nini, kama utataka kupiga picha au kama unataka ambayo iko kwenye simu fresh, utafanya kila kitu hapa tayari. Na utakuja kwenye KYC pia, kwa sababu hapa kuna kuwepo na KYC mbili. Kuna KYC ile ya kupiga kitambulisho peke yake basi, na kuna KYC ambayo inakuwa chini yake ambayo yenyewe unajirekodi. Sasa unaweza kuanza kwanza wewe kitambulisho, ile ya kujirekodi ukaja kuifanya baadaye hata kesho. Ni hivyo. Simple tu, hata mna ugumu wowote.